Mgeni rasmi, kwanza kabisa nachukua nafasi hii kukupongeza kwa dhati kwa kuchaguliwa kwako kwa kura nyingi za kuwa mwenyekiti wa UWT Taifa. Hongera sana. Tunatambua unayo majukumu mengi ya kitaifa na kimataifa, lakini kutokana na mapenzi makubwa ulionayo kwa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Wilaya Singida Mjini, umekubali kuyaweka pembeni. Wa nyumba ya makazi ya katibu wa UWT wilaya ulianza rasmi tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2021 baada ya kamati ya utekelezaji wilaya chini ya Mwanahamisi Juma Itua kupokea maagizo na maelekezo ya kujenga nyumba za watumishi. Tuliunda kamati ndogo ya ujenzi ya kusimamia shughuli ya ujenzi. Kamati hii inafanya kazi zake kwa kushirikiana na kamati ya utekelezaji wilaya na wajumbe wake wako 13 wakiongozwa na mwenyekiti wa UWT Valeria wa viti maalum mwenyekiti wetu, na mimi katibu wake naitwa Naomi, Mheshimiwa Yadi Kiaratu mstahiki meya, Rehema Shira, Chone Malembo afisa madini mkazi mjumbe wa kamati hii, Hamisi Msagaa mjumbe, Mariam Dule, Zainabu Guliku, ndugu Mheshimiwa Dija Simba, Hortensia Msafiri, ndugu Mary Mwacha, Fatuma Malenga na ndugu Justa Karokola. Hatua tuliyofikia, tumepaua, tumeweka magirili, madirisha na milango, tumeweka frame za milango yote, tumepiga lipu ndani na nje na tumeweka rafu. Tumefanya wiring, tumeweka mabomba na blanda ni tayari, tumechimbia makaro ya maji taka. Aidha, kiwanja chetu eneo hili lina hati ya miaka 99. Hatua tuliyofikia, tumetumia kiasi cha shilingi zaidi ya milioni 20,830,500. Hizi na gharama zingine, wadau wametuchangia vifaa: saruji, mchanga, kokoto, nondo na matofali. Aidha, ujenzi wa nyumba hii unakadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 50,834,000 tu hadi kukamilika kwake. Hatua iliyobakiza ili kukamilika: madirisha ya aluminium 8 na madogo shilingi milioni 2,360,000, mfumo wa umeme kumalizia kiasi cha shilingi 110,000, mfumo wa maji kumalizia masinki na mabomba shilingi milioni 1,677,000, gypsum board 5, mikanda 55 ya PVC na screw shilingi 815,000, tile box nondo 8, wire mesh na mbao shilingi 318,000, kokoto ndoo 20 shilingi 50,000.
Sana kwa kazi kubwa na nzuri hii ambayo mnaifanya. Hakika mmefanya jambo kubwa ambalo ni agizo la Kamati Kuu na Halmashauri ya Taifa ikielekeza chama na jumuiya zake kuona utaratibu wa kujenga nyumba za watumishi kwenye wilaya na mikoa. Sasa nyinyi kwa maana Singida mjini tayari mmeonyesha utekelezaji wa agizo la Halmashauri Kuu ya Taifa. Hongereni sana. Ndugu zangu, kazi mlioifanya ni kubwa. Hakika watendaji wetu walikuwa wanapata shida kwenye nyumba hizi za kupanga mijini. Mishahara ikichelewa, basi hapo mwenye nyumba, ndugu yangu, kumbe na yeye ndio riziki yake inapitia kodi. Ikishafika kipindi cha kulipa kodi, mshahara haujafika, walikuwa wananyanyasika sana. Lakini kupitia utaratibu huu wa ujenzi wa nyumba hizi, tuna matumaini makubwa kwamba watendaji wetu watakaa kwenye nyumba wakiwa salama, wala hawazi kwamba saa ngapi nitalipa kodi, na atakuwa anawaza juu ya utendaji wake wa kazi wa jumuiya. Mimi nichukue nafasi kuipongeza sana kamati ya ujenzi ambayo imefanya kazi kubwa za kuhakikisha jengo hili linafikia hatua ilipofika. Lakini niwashukuru sana wadau ambao nimewasikia kwenye taarifa wakitajwa. Tunawashukuruni sana sana sana. Mwenyezi Mungu abariki, ikiwezekana arejeshe pale ambapo mmepunguza. Hii kazi mlioifanya hakika Singida mmevunja rekodi. Nimetembea, nimezungukia majengo mengi toka nilipoanza mikoa niliyozunguka, sijakuta nyumba imeshafikia hatua hii. Kwa Hiyo Singida mmevunja rekodi na mtakuwa wa kwanza. Nadhani ataanza kuingia kwenye nyumba kabla ya mvua. Hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Basi katika hilo na mimi niseme angalau niwe kama mdau, kama wadau wengine ambao wenzetu wameweza kuchangia, na mimi nitachangia milioni 1 angalau kuendelea kusogeza sogeza ili iweze kukamilika. Ndugu zangu, nawashukuruni sana sana sana.